Vipi watu wangu, mko namna gani? Zangu ni salamu na kuwauliza how is your day, how is your week, how is your month going? Tumewapeleka raundi kwa issue yetu ya Chamaa Show. Tulianza tukawapeleka kwa Embassava, mko na watu Madonda pia wako na chama, wamejipanga pale kwa baro. Tukawapeleka kwa watu wa pikipiki. Hiyo chuoni unatoaga unaona watu wanawekeza, wanabai maploti, wanabai nduthi. Tukawapeleka moja kwa moja mko na watu wa mpira, unaona tu AFC Leopards kidogo pia wale mafans wako na chama and they have a system that is governing them. Kama saizi God ametupatia rain, lakini watu wako kuna flood. Watu wakiangalia flood jiulize hiyo mvua unaweza fanya nayo nini? And that's why today we are in one of these counties that you guys love. Tuwaambie vile watu wanatumia mvua na this moment kushikana kufanya ukulima. Remember, when you have agriculture going well, this country survives. Na siko peke yangu, niko na
Well, Steve, leo amekuja kwa shamba bila gumboots. Mkulima anakuja kwa shamba bila jembe, atasaidika aje? But leo tuko na something very different. Chama yetu leo si yenye imeanzishwa, tunaianzisha hapa. Tutafanya elections and also we're going to show you how you can actually broaden your knowledge on agriculture. With a very small piece of land, you can do 9 different things. Na leo a mother reached out to us kwa sababu watoto wanafanya vizuri. Na ukikuwa nyumbani watoto wako wanafanya nini? Je, mko na chama? Mtaka kujiinua, when it comes to agriculture? Today, stay tuned because it's going to be different and even much more better.
Hey, Joy anaanza kuniambia oh, sijui nimekuja na viatu za ofisi, nimejipanga, nitamsurprise tu. So leo tuko ndani ya shamba and as we told you tunafungua chama na wewe. Pole pole ndio ukiwa na swali you just have to ask us kwa ile namba ambayo tunakupatia. And remember,
You can always catch this show every Sunday at 4:30 on the dot on NTV. Ukikosa, sijui tutakusaidia aje. Stay tuned.
Are you ready to turn your financial goal into a reality? Starting a chama is your ticket to financial empowerment. Today, we join a group that is ready to take the next big step into the world of chamas and take charge of their financial future.
Watu wangu niliambia Joy nimejipanga. Oh, sijui gumboot kwanza zangu ni mpya. Na leo tuko hapa. Wale wanajua Kiswahili hii inaitwa zizi. Na hapa tunadili na mbuzi, mbuzi za maziwa. Na hapa juu yangu kuna sungura. Nyumba ya sungura inaitagwa aje? Tutaambiwa na jamaa wangu ambaye tuko naye hapa, nipeleke raundi aniambie wanakamuaga aje? Kama zinafungagwa mguu kama ng'ombe ama how do they do it? Baba yo, unasemaje?
Aje. Poa sana.
Ehe.
Yeah.
Hiki kinaweza nipiga hedi.
I know, I know.
Sasa mko na lugha ya kiongelesho nini? Naona watu wako na lugha ya dogi.
Karibu farm. Hii inaitwa Alpine.
Alpine.
Alpine. It's a male.
Yeah?
Manze ni male.
It's a male adult.
Male adult bado mpakisha miezi kama 2 hivi.
Ehe. Kwa hivyo nikuulize, akati oh, ikikiwa dume sana ni kufertilize ni kazi kwa
Akuwe ndume. Kabisa kufuata kufuata. Manze, yeah.
kinakaa fiti. Sasa ukisema nikuuza sasa inaweza buy do ngapi niseme leo?
Hii inaweza kuuzia na 15,000.
15,000.
15,000 only.
Yes. Na kiko healthy. Kwa hivyo hii imekula madawa manini?
Ehe.
Ko fiti?
Niko fiti, niko salama.
Maze, congrats.
Thank you so much. Yes.
Hii sikuwa najua Kiambu kuna watu wanaweza tutishia.
Ndio, sio ndio tunatengeneza future. Naam.
Madhe akapiga simu akasema ni aje kujeni.
Ehe.
Muangalie tunafanyaje, na sisi tukaamua leo lazima tutaingia tupate maboys. Watu wangu acha ni washow. Huyu young boy nataka ajiintroduce na mjue mbona tuko hapa. Atawaambia mambo kadha wa kadha. I'm already confused. Hata Joy atawaambia.
Yeah, naitwa Peter.
Peter.
Peter kutoka Kiambu na tunafanya 9 projects kwa farm moja. So we are economizing on space.
Ngoja kidogo.
Yes.
Hapa ni Kiambu wapi?
Kiambu Ting'ang'a.
Ting'ang'a.
Ting'ang'a Kiambu.
Watu wa Ting'ang'a, watu wa Ting'ang'a, salute. Huyu ni Mting'ang'a bwana. So Ting'ang'a tukitoka hapa hadi tao ya Kiambu town ni kama dongapi?
Yes. Kiambu kutoka hapa mpaka Kiambu ni 50 bob.
50 bob.
50 bob.
Aha.
That means ni around 9 kilometers from Kiambu town.
Yes.
Yes.
9 projects. Ni gani na gani?
9 projects. Tunafanya rabbits farming.
Rabbit farming.
Kuna dairy goat farming.
Hata nasikia mkojo ya rabbit hapa.
Inanuka eh?
Ziko hapa?
Lazima kanuke iko hapa juu.
Oh, ni kasungura, rabbit farming, ehe.
Yeah, kasungura. Alafu tunafanya value addition ya mandizi.
Aha.
Tunakatakata mandizi, tunatengeneza unga, tunakausha.
Hapa tuko hii area.
Kwa hii area tu bado.
Ehe.
Alafu tunafanya hydroponics.
Hydro angoa, hydro.
Hydroponics ni ile kukuza nyasi ukitumia maji alafu unapea feed, it's on feeds economy.
We, ngoja. Wale walisoma itabidi tumewaandikia hydro, umesema hydro? Hydro meant water.
Hydroponics.
Ama paka saizi.
Hydro ina means kulima bila mchanga.
Oh, ni kuli.
Unatumia maji peke yake.
Hydro hapo ni maji. Ehe, ehe.
Maji peke yake. Alafu tunafanya vertical farming. Vertical farming ni ile unatumia system kupanda juu. Inaitwa multi-story garden. Unapanda ukienda juu. Yes.
Most what?
Multi-story garden. Ndio hiyo, yes.
Ehe, tuende uko na ingine?
Alafu kuna tunafanya kinaitwa mushrooms.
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 Aha.
Alafu pia tuko na kitu inaitwa vermiculture.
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 Sasa hiyo tena ni gani?
Vermiculture ni ile unatengeneza organic fertilizer ukitumia unaona kama hizi mbuzi, unaona hizi residues. Unazitoa, unaziweka pale ndani mahali kwa trough, organic manure, alafu unaweka red worms.
Oh, organic manure. All right.
Ukiweka red worms, alafu after 6 months itakuwa imeincorporatiwa kabisa, imekulwa ikaisha.
Oh, ndio zinaunda sasa hiyo nini?
Zinaunda hiyo.
Naweza taka uambie Mkenya pale, kwani shamba yenu ni 30 acres, hiyo unafanya rabbit nini? Kwani how big is this farm?
No, actually the space tuko nayo hizo project zote it's around 100 by 100.
And how many people are you?
Tuko na group ya watu wa sita.
Watu sita.
Watu sita.
So guys, mnasema ati lazima tukuwe na shamba kubwa? Hapana, ni hiyo space kidogo na utilize. Unasikia kuna vertical, kuna hydro, kuna rabbit, kuna nini, zote zinaenda kwa choo, wanachukua wanaweka mahali pale. Guys, mmejisikilia, you don't need a very big piece of land kufanya hizo vitu zote, from kupanda hadi kuweka mbuzi, kuna rabbit. And leo nataka nikae napita hapa kwa hapa, natoka na knowledge nyingine, ndakuwa nakuandikia kitabu kiwa mtaa unashindwa, huyu jamaa alitoa wapi hiyo mawazo? Kumbe ni Peter. Na mimi nataka muone leo ikuwage ati ni story ya jaba, ni watu wamejishika. Nataka nipigishwe raundi hapa, nione hizo, oh, nione hiyo hydro, niende kwa hiyo maji, nione sijui hiyo farming ya vertical. Tuende nawe moja kwa moja, Peter atatupigisha. And now I want to know what Joy is doing. Nione kama vile amekuja bila makeup na magambut, kama pia anatoka na information akuletewe wherever she is around hapa tu. So stay tuned. We are around.
Well, you know, the best kind of makeup is the smile you have on your face. So be happy and smile a lot. The rainy seasons are here and it's raining cats and dogs. But you know what? Kwetu, it's an advantage. The woman of the hour is here. The woman who reached out and the woman mwenye anachagua vijana huko nje. Ma'am, habari ya leo.
Nzuri.
Why did you reach out to us?
I had an idea of the young men who are here. Most of them, they don't have jobs. Some drink because of lack of jobs. So I reached out to you so that you can start a chama for them.
Wewe mwenyewe uko kwa chama?
Niko kwa chama na wamama wengi.
Imekusaidia aje chama over years?
Imenisaidia sana juu tukikutana, at times we have table banking and we start projects from the chama money.
When did you realize these guys had something that was valuable and you thought, hey, you know what, wacha hata mimi pia niwachanue so that they can also grow?
Yeah, so most of them have great ideas. Like rabbit rearing, most of the activities we do, at times they visit here and they wish they could have someone to support so that they can start the same, not to idle all the day.
They've invested. Have you also invested in them?
I'm trying to educate them. I allow them to visit the farm. Then they see what is there and each one choose what he can start. Yeah.
Ma'am, umetuambia you educate them. Specifically, what are the details, the information that you're sharing with them?
More so, we go at the farm. I show them the rabbits and also train them on the rabbit rearing. We have hydroponic. We add value on bananas. And then from there, they're able to select what they would like to do.
Where do you get your information from?
Vertical. Most of the time I Google and also the shows, like Nairobi shows we usually visit. There is also Arroyo and also the agriculture officer. They've helped us so much.
In the long run, 5 years or 10 years to come, where do you want this group to be?
I would like us to be processing most of the things which are here. As one of the young men, Peter, said, rabbits would like to process further to sausages, and also you continue with the flour from bananas.
How do you see the market at the moment? Is it welcoming or are you having challenges?
The market is there, but we won't mind if somebody come in like the government, so that the part of advertisement and also meeting the requirements, most of the requirements which are needed, they help us in reaching to the market.
Wow, that is lovely. To the young people out there, to the youths, Ma'am, what advice do you have for them?
There is a lot of work to be done. I would advise them to even visit a farm like this, and also shows whenever they are there, they pick on what their passion is and they get a business from there.
Yeah, what about the youths that are wasting away in alcohol?
Those in alcohol, like for example, around here, they can start the rabbit rearing, they can join hands and do vertical gardens, and they'll be able to sell the vegetables and so many other things.
So what you are doing right now, ona vile gava ina fight pombe saizi. So tunajaribu tuonyesha my youths what can you do apart. Si umeacha kukunywa pombe?
Yes. Ah, si ati mimi sikunywa.
Kuonyesha Si wewe.
Oh, hey, sikunywa kitu.
Kuna wale mayouth, kuna wale mayouth
Mayouth wachana na hiyo kitu bana.
Yes. So maliza kunywa pombe.
Yes.
We want to start a project yenye itawapea pesa na itawa keep busy.
Yes. Yes.
So kwa hizi rabbits, Kwa hapo kwa pesa kwanza.
Hapo kwa pesa kwanza. Hapo kwa pesa. Sasa hii ni kilo 3.
Hii ni kilo 3.
So how much is this per kg?
Yeah, I want to take you through the process. Pole pole, si ndio?
Oh, bring me. Guys, unajisikilia, so usifanye tu mambo mtaani bila value addition pale kwenyu na kina mama na mabeste. Wachani na hiyo mambo yenye ikusaidii. In fact, hapa ni Kiambu nasikia wanataka kupigana na drinks. Na mtu kama Peter na watu wenye wanakuwa hapa, I wish you see the garden na mtaiona. These guys don't have time kuenda pale kwa center kukunywa ile kitu.
So, wanga tunachinja rabbit ama tunauza breeds.
Yes.
But hii program ya kufight alcohol, we want to bring it and tuionyeshe in another dimension. Rabbits zimeishi kuchinjwa, we want now to start processing sausages from rabbits. Tunataka gava ingilie hapo. Rabbits ziko mingi, but now we would like to add value on more. Tutengeneze sausage. Tunakuanga na za sungura na tunakuwa na za mbuzi, na za kuanga za nguruwe, si ndio?
Kunakuwa na za nguruwe na za Kuku.
Yes. Na za kuku pia. What if tuonje sausages za rabbit?
Welcome to Kiambu for rabbit sausages. Sasa mnataka mkuwe watu wa kwanza.
Exactly.
So let me ask you, kuna market ya rabbit ama mnalazimisha tu mtu mwenye anaweka ng'ombe anawachekelea ama this is the real deal?
It's a real deal, lakini farmers wako wengi, but now we want to do something special than what the others are doing.
Okay.
So tukiadd value on kwa kutengeneza sausages, we are going to employ more youths.
Okay.
And then market ikuwe wide and then watu wa taste rabbits.
Nani?
Ukitaka rabbits ama any advice on rabbits farming, ukitaka breeds, just call us on Gathimbu Farm on 0705 00 12 70.
Gathimbu Farm for your rabbit solution. Ĩno nĩ rabbit maguta maguta kuma mũciĩ wa Kiambu. If you are a potential sponsor, come in na uwashikilie because wataondoa watu kwa market ya kukunywa pombe na kuharibu mambo mingi kwa barabara. So thank you, stay tuned. It is all about agriculture ndani ya Kiambu County.
Well, the rains did their thing and we had to change, but we move irregardless. And as we promised you, leo we're doing something different. We're opening a chama. We're going to listen to these guys. And not only that, we're also going to give them guidance. And helping us today is our good friend from Malipo, Marceline. She's going to take us through. And so if you're at home and you've always wanted to start a chama, you can join in because you're going to not just gist you, but also give you information. So stay tuned. Well, leo tunaanzishia chama. What is your experience personally kwa chama?
Kitambo nilikuwa kwa chama na hiyo chama tulisave pesa, mwisho hiyo pesa ikapotea. Treasurer alipotea na pesa, alituambia tu save, mwishowe hatukumpata. Sasa tunataka kuanzia chama ingine, maybe hii Mungu aibariki itakuwa.
Mmejipanga, mko na jina ya chama, or where do you guys think you're going to start from?
Kwa jina bado hatujajipanga, lakini nilikuwa nafikiria tunaweza jiita Kingdom Family kwa sababu tunataka kuwa kama Kingdom.
Well, pesa ilipotea, hawajui kwenye ilienda, lakini leo tunawa promise ya hapa haiendangi. And ukiona we don't have makeup because tuko kwa shamba, so sisi ni watu wa shamba. Now, Mercy, tell us, is having a name really important?
Important. Having a name for a chama is very important because it becomes your form of identity anywhere you go. And jina ya chama ni kama jina yako. So it becomes like an identity for all of you as a group. And that's very important, the name that you guys decide to choose.
Well, pesa sisi hatutaki ipotee. Now, a structure is really important. So tell us about the structure. Does it have to have a structure ama tu mna run to fua?
Normally when starting a chama, I think it's very important to have an aim and a goal. And once you have an aim and a goal and all of you are in sync with it, you can now form the structure of the governance. And you have to have a very Strict chairperson, someone who's dedicated to the chama, and someone who's willing to take you to where you guys want to be.
Well, we've seen a lot of progress. Wamekuwa able to achieve a lot more. And I'm just wondering, how have you guys been operating?
It has not been an easy journey. The project have taken us 5 years, but we initiated the project last year, April. So we've been in operational for the last 1 year. For the project that we have done on the vertical farming, we have been able to do 7,200 families so far, countrywide, and some we have done in Tanzania and Uganda. Thanks to God. For the reason why we have been able to grow to that extent is because we have been running this project known as a Bottom Up Farming Foundation. But since we have not yet gotten to that level, we have been doing it kwa level yetu. So tunaenda pale, tuna connect na customer mwingine, customer mwingine pale, huyo anatulink up, tukifanya kazi mzuri, tunaweza kuwa tukijulikana. But when we came up with the whole project, is to find a solution. Since government imefight na alcohol, we are trying to show the youths what can you do apart from ndio umeacha pombe. Can we offer a solution for you guys to be able to tackle your day-to-day activities, mpate job, then you guys to be able to have some money. Then that's why we came up with the 10 projects in one farm, and then we have been making money. To be honest, we've been making money. That's why we be seeing the whole project inakaa smart. So we are looking forward to partnering with so many entrepreneurs, farmers, the government to be specific. Yeah, let's take this agriculture sector to the next level, especially us as youths. Kwa hivyo, that's how we've been running so far.
Well, he's spoken about a foundation, but I'm really interested to know what is a foundation and what does actually a foundation do. So, enlighten me.
What you're doing in terms of the Bottom Up Farming Foundation, it's a project proposal, first of all. So we usually install one garden. Let me give you an instant of one garden. This garden costs at 2,500. So in every cost of 2,500, we cut it halfway. Our profit is usually 1,250, and the other 1,250 we usually give someone. We go to the less fortunate families and then we donate those gardens. So we have one customer and then we donate one. You get? So usually go and find those families that maybe you find they have a problem in them getting some vegetables. So usually go and donate to them. You also have energy saving jikos. We also go and give them so that we promote. We are trying, especially with the banana value addition, we are fighting malnutrition in the country.
Well, we've heard he has a foundation that is really doing well. So I'm just wondering, why then does he want a chama?
For a chama, us forming a chama would really help us so much because I already have a team of 10 youths in my area in Ting'ang'a. If I can be able to get youths all over Kenya, we can be able to form a chama. And that will really work for me so much because it will help us to have a center where we are meeting financially, maybe even talk about more projects, and then have a center where youths will be able to bring ideas and then maybe get funds and start their own projects onwards. That's my view. If a chama would really, really help us to get more youths and be able to get confidence, youths to have confidence in us.
What challenges have you guys faced before deciding to form this chama?
So our challenge yenye tulikuwa nayo at first ilikuwa ni funding. And since tumekuwa tukitumia, since Hustler Fund imekuwa ikikuja, we've been saving, tunachukua pale, but ni kidogo according to our project. Our project is big. So we wanted something a little bit reasonable kwetu as watu wenye wameachana pombe. So we wanted, kama kuna Hustler Fund, can we have something to do with farming? Let's do something like Bottom Up Farming Foundation funding. Let's have something like that. So that ile time tunahitaji pesa, we have somewhere we can run to. Vijana wameachana pombe, let's do this. Let's have something they can do. And when they have something they can do, that thing needs money. Not just 500, not just 5,000. They need a reasonable amount of money. So this chama we are forming right now, itatusaidia tuweze kuwa, tunaweza kugovern hiyo pesa tukijua project fulani mahali iko. If it's in Kericho, we know where that project is and where the money is going. So we are looking forward to meeting His Excellency Gachagua, Rigathi Gachagua, so that tupate hiyo funding strategy vile itakuwa, and then we'll be able to have a strategy where we have money, then we're able to help those youths, because as ourselves, we know those youths.
Where are they? How can we help them? Then we give them skills free of charge, and then we install those gardens for them. We help. I can even come up with giving them around 5 rabbits each, and then we have a structure. We show them a plan to feed them, and then we connect them to their markets, and then give them experience in this field on agriculture, because agriculture is so wide, and we need to go down into agriculture so that we solve this issue on food insecurity in our nation. So we're looking forward to meeting our president and even Dr. Rigathi Gachagua. Let's do this. Yes. I don't know.
Well, today we've come with goodies from the Chamaa Show and Malipo. But first, let's listen to what Malipo has in store for us.
Dennis, ulituambia last time that you were in a chama, mtu alipotea na pesa zenu. So Malipo is offering you a platform where that won't happen again. And it's all on the phone. Everyone is able to see whatever they are doing, all their contributions, and also the ledgers on welfare or whatever you want to put on your chama. And tumesort your story, right? So you're sure that pesa yako haitapotea popote wherever you are in the country.
Well, Malipo has given you a platform. Na sisi kama the Chamaa Show, we're going to put some cash towards your project in the app so that unaweza jinunua we mwenyewe. But Mr. Peter, tell us, after how long do we expect to actually see results?
Currently, this is the most serious group in Kenya. Just give us 21 days, you'll see our results.
Well, 21 days it is, and we will come here and we will show you guys kama wametimiza ama hawajatimiza. I don't know where Steve is. Alienda kwa ndizi, hatutawahi mpata. But you know what? This is a wrap, and we want you to catch this show to elevate your chama every Sunday at 4:30 only on NTV. Till next time, have a good one.